Hello.
Halo.
Eh, mambo.
Poa Kase, mzima?
Mzima za kwako?
Nzuri shogangu, vipi mbona jana kazini hujaonekana?
Samahani shogangu, nimeondoka bila kukuaga, nimepata dharura.
Zalula, mbona ghafla hivyo? Au umepata bwana shogangu?
Hapana, baba yangu ndo mgonjwa, nimeenda kumuuguza.
Oh, pole shogangu.
Asante.
Vipi kwani hapo nyumbani wewe ndo mkubwa tu?
Yaani mimi ndo wa kwanza, ndo dada yao wote, kwa hiyo ndo mimi nimeenda kumuuguza mzee.
Pole sana shogangu, uguza pole.
Haya, poa.
Aya sawa, tutakuwa tunawasiliana. Vipi unarudi lini?
Nitakujulisha nikitaka kurudi, maana mpaka mzee akae sawa.
Oh, basi sawa, tutakuwa tunawasiliana. Uwe na siku njema.
Haya, na kwako pia.
Aya poa, bye.
Haya.
Aya.
Mke wangu mimi naenda kazini.
Unaenda kazini?
Naenda kazini mke wangu. Kumekucha.
Lakini unarudi mapema mume wangu.
Ah, nitajitahidi mke wangu, lakini nilitaka nikuachie maagizo sababu hapa kutokana sina hela. Naomba basi utaenda duka la jirani hapo uende kukopa mchele ili uje upike hata bokoboko itatufaa mke wangu, sawa?
Sawa mume wangu,
Jitahidi hivyo, lakini leo na nitajitahidi nitawahi mke wangu, sawa?
haina shida.
Aya, basi mimi naenda mke wangu eti.
Okay, poa, kazi njema mume wangu.
Aya, asante mke wangu.
Haya.
Aya.
Juria, tukiwa ndani baby unanjuria, kwa miguso mipapaso michumu, warahi unanipatia.
Waniaje mwanangu?
Kwa show kubwa msela wangu, nipe pini boy.
Mwanangu, unajua maisha magumu.
Ndio. Kwa nini unasema hivyo boy?
Mwanangu sio poa ujue mwanangu, afu hapa nikiangalia penyewe ndio ile mageto ndio kama hivi unavyoona mazingira tu.
Na uelewi yani, mimi mwenyewe naona vitu vimekufa kufa askari yangu.
Sio.
Ndio.
Alafu kaka,
Oh, asema nini?
Ndio, nipe pini.
unasikia?
Ndio.
Hapo unajua mimi kuna mtu nataka nikaonane naye leo.
Nani huyo? Na mna mazungumzo gani kwanza?
Kuna mshikaji wangu tu hivi nataka nikaonane naye.
Mshikaji gani huyo unapoint naye vipi hapo?
Ha? Maneno tu ya kawaida.
Ah, maneno ya kawaida yani ambayo hayapaswi kushirikiana na sisi, si ndio maana yake.
Yaani unajua unataka mfanyaje? Mimi nataka tu niruhusu tu mimi niende nikamuone. Ni mshikaji wangu tu nimempata, japo kwa mimi ni mgeni sawa, lakini kuna mshikaji wangu ambaye nimempata, unaona.
Mnasemaje wazee wa kazi?
Hapo hebu asikia. Unatoka hapa, kayakafanya unayafanya, lakini sisi hatutakujua. Sawa? Kumbuka sisi mchana watu hatufanyi kazi mchana.
Oh, asikie hivi sasa. Ukishanta sana sema nataka atoke au vipi?
Anatoka vipi kwanza?
Mwenyewe ndio kama hivyo simuelewi.
Tupe maelekezo anatoka vipi na kuna mazungumzo gani muhimu yani ambayo hatuwezi hatupaswi kuyajua sisi.
Yaani unajua
Sijui, niambie wewe.
kuna rafiki yangu,
Vipi chafu?
yaani kuna rafiki yangu hasa,
Jikubali mwana ndugu, mjini hapa kujua.
kuna rafiki yangu nataka nikamuone, unaona.
Au ukamuona ila na mazungumzo naye.
Oh, nishikie kwanza hapa hii.
Kwa hiyo alafu ni mimi sasa sichelewi.
Alafu kukamba huyo wewe wakuja, ndege wakuja, nichukue tuachie mali zako sasa. Kwa hivyo basi.
Unasikia kaka hiyo?
Oh, chekecha.
Kuja basi mwanangu chafu mjini hapa, si unajua zile kuna mali nzuri za kwetu.
Ingia kwenye chumba la
Kwa tumeshatuma ya duniani hapa unacheka cheka nini vipi hapo?
Oh, chekecha poa, tulia basi.
Kaka.
Achia mali za wadudu basi mwanangu chafu.
Wanazingua.
Dondosha mali mtu wangu. Nakaa mjini mnauza uza sura mna vizuri vya wadudu hapa.
na ila bai mwanangu mbona mwenyewe ila kama
Kuwa dundo basi mwanandugu vipi hapo, achia mali zetu mwanandugu.
oh,
Achia kodi.
ndio
Kwa wakati tulia mjini hapa boy. Achia mali nzuri kama hizi. Kwa boy kanaondoka.
Lakini kaka zuri hata
ndio mwenyewe.
Ah, kakuingia nako mjini na kafeki hapo wanakuishi. Kwa na mali zingine bado zipo.
Tuka boy mjini hapa Wewe zingine kama kutulia boy vipi hapo?
Wewe tulia basi. Poa vipi wewe?
Poa poa poa. Sema nini mwanangu?
Sasa
Ah, hii chawa hii. Hii chawa.
It is.
Chawa hii. Hamna kodi hapa. Dondosha na kafegi hapa watu tupendeze hapa.
Hiyo bwana sikia
Unataka nini sasa boy? Sema nini mtu wangu? Hebu ifuate mambo yako.
Haya, ngoja.
Ila sema nini, kuwa makini lodi hapa mtu wangu. Si unajua mwenyewe kukamba mjini hapa.
Hawa
Angalia na doksi zozote unazopita nini na maana kwamba ile ni
Hapo sikia sasa. Utakapopita pande zozote ukikutana na mlombo au vipi, unachukua mali. Alafu naishi.
Kumbuka umetuacha wadudu hapa kempu. Unaitika nini? Umetuacha wadudu. Wewe kama una mambo zako unaenda ugeuke.
Poa, tunafurahi kutuona eti tunafurahi kutuona.
Nyanyua basi, nyanyuka vipi mwana ndugu? Nyanyuka basi.
Ila kuwa makini mwanangu, kiatimba tukujui.
Hivyo yani.
Fala wewe.
Wasemeni nini masela? Mshamba.
Shamba kamera tu anakuja kuuza uza sura mjini hapa pande za watu hizi boy.
Sasa je, si unajua tena. Kama watu tunakuwa tunawakaribisha kama hivi hapo ndio.
Ah, kukamba huyu ndio hapa ipindi kama hizi hapa kempu kuna wadudu.
Sasa je.
Ndio ishi kwa kusujudu sasa.
Maskani, si unaelewa?
Kempu hapa askari yangu. Kwa masela swala mlionaje kwanza? Maswala kwa naingia lodi mchana macho mengi uchawi. Mwelekezeni dogo dogo ameforce na nyewe wenyewe mko hapa amechukua vizuri vyake afu dakika mwisho umemruhusu. Ameondoka. Macho mengi mchana masela.
Najua yeye si ndio mawazo yake yanampelekea huko.
Sio mawazo, yani sisi kama sisi ndio tulikuwa tumsimamie maana yupo chini yetu sisi.
Au vipi?
Hivyo yani.
Hizo.
Fanya kuwa kama hivyo askari yangu. Rudi sio pa kuingia mchana macho mengi hivi.
Nakubali.
Na kila mmoja ana harakati zake hapa mjini mwanangu. Wewe unasemaje askari yangu?
Ndio maana yake.
Hivyo yani.
Odi. Karibu, karibuni jamani warembo.
Basi mama.
Poa Meli, za siku.
Nzuri za kwako.
Shoga yangu umepotea.
Wapi? Maisha mwenyewe magumu haya shoga yangu.
Maisha magumu wakati unapendeza hivyo jamani shoga yangu.
Vipi, naona ndugu yangu siku hizi unazidi kukaboresha tu kazi yako.
Hii hapo bwana, taratibu taratibu tu mdogo wangu.
Hongera.
Asante jamani shoga yangu. Marahaba, mambo? Poa poa. Niambie Mary.
Nasikia shoga yangu. Unakiona hiki kichwa?
Leo nimekiona shoga yangu.
Sijui atagharimu shilingi ngapi kumsuka
Hapa nitamsuka kwa shilingi 15,000 na urembo nitamwekea sababu ni kama mdogo wangu.
15. Hela kubwa sana mbona.
Shoga yangu unajua hapa nimekupunguzia, yaani nimekupunguzia sababu nakujua.
Haya, lakini sio sasa hivi shoga yangu. Maana sasa hivi ana kazi nyingi nyumbani, akamalizie kwanza baadaye ndo atakuja ukamsuka.
Sawa, mimi nipo. Atakuja tu nimsuke. Sawa mdogo wangu mzuri, utakuja nikusuke upendeze. Na alivyo mzuri huyu.
Mzuri wapi shoga yangu wenye sura za baba hawa.
Jamani kalembo.
Umeanza. Nitaenda kukusemea kwa mama.
Mdogo wangu naye utajui.
Basi jamani, tutaenda nyumbani afu urudi hapa mapema nikusuke, sawa? Na alivyo mzuri ataolewa na kakaangu Jack.
Basi poa, si twende.
Haya, poa shoga yangu, karibuni tena jamani.
Asante.
Haya, kwaherini.
Haya.
Bye. Haya.
Shoga yangu, unapika bokoboko? Ha. Ama kweli wanawake acheni tuoleweni, lakini sio kwa wanaume wasiojitambua kama mume wa shoga yangu hapa.
We, ishia hapo hapo. Kwa mwanamume wangu sitaki kurefusha huo mdomo wako. Bora ukasemea kwenye mambo ya chakula, lakini sio kwa mwanamume wangu.
Wewe, kwa mwanaume gani uliye naye? Wakita wenye waume zao na wewe utatoka? Ha. Acha nicheke mpaka nidate radhika mimi. Kwa mwanaume gani uliye naye shoga yangu?
We, nimekwambia tena usirefushe huo mdomo wako kumzogolea mume wangu. We unaye?
Sio kuwa naye tu.
Ngoja nimpigie simu uone watu tunavyodekezwa shosti. Hello baby.
Halo darling.
Mambo.
Safi man, niambie.
Jamani, hujatoka kazini tu?
Hivi ndo niko njiani hapa nakuja mami.
Sawa baby, uwahi basi. Unajua mwenzio nimekumisi.
Hana shida yani, wala kuhusu hilo wala usijali, niko njiani.
Sawa baby, usisahau basi uniletea zile zawadi zangu.
Nakuijia nishabebelea kila kitu, lakini wasiwasi.
Okay baby, nakusubiri.
Haya, poa, baadaye.
Haya.
Okay.
Ehe, shoga yangu, umesikia sasa? Badilika. Umbo lako hilo sio la kuwa na mwanaume kama huyo uliye naye. Chambuka shosti, hapa mjini kila nyumba ina namba. Wewe endelea kung'ang'ana na huyo bwana wako asiyejitambua huyo. Ana nini huyo mmeo eti mnyani na mume na mume. Wewe unaweza kusema na mume hapo. Haya, ngoja niende zangu ndani nikamsubiri bebi wangu mimi aniletee zawadi zangu hizo. Wewe ng'ang'ania na hiyo bokoboko yako.